Za kocha. Kuondoka kwa Zoran, mashabiki wote wa Simba wamesema yes, alistahili kuondoka. Lakini tukumbuke Zoran aliambiwa kwamba alete kombe la FA, ligi na kufikisha timu hatua ya nusu fainali. Vyote hajatimiza, ni mchezo wake wa pili tu wa ligi kuu wamemfukuza. Unahisi Simba nini walikuwa nakitafuta kwa Zoran ambacho wameona wamekikosa?
Kwanza mimi naomba nitumie neno mstaafu kwa sababu namuita mstaafu kutokana na jinsi alivyo unavyomuona. Kwanza mimi yule kocha amefika tu, nilipanda kupata wasiwasi kubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye kila walichokifanya uongozi au wanachokifanya yeye hakitaki. Huyu mchezaji mimi simtaki, timu hii sitaki ifanye hivi. Yaani ameingia na sitaki nyingi, ambako mimi nilianza kuona anatengeneza mazingira ya kuhofia kulaumiwa baadaye. Lakini kocha huyo huyo kaingia katengeneza dharau kubwa sana kwa kocha msaidizi. Nilisema siku zile, kocha msaidizi ndio anatuma aenda akawapashe wachezaji. Kwangu mimi anaonyesha dharau kubwa kwa Matola, kitu ambacho hakikuwa sawa sawa hata kidogo, sababu kocha anapokuja mgeni kuna vitu vingine unanyonya kwa kocha msaidizi ambaye amecheza Simba, amekuwa kocha Simba, anajua soka la Tanzania, angeweza kumsaidia. Alionyesha dharau kwake. Lakini kingine sasa ni waonye uongozi wa Simba. Walituambia walipata makocha takriban 100. Sasa katika 100 wote tunakwenda kuchagua mtu huyu ambaye hataeleweki kabisa. Yaani maana yake wao waliowachuja wengine wote, si tatizo kubwa na lenyewe pia.
So angalia CV hapo.
Sasa unapoangalia CV, unajua Simba alikuwa ametoka kufanya kosa kubwa kwa Gome, kwa Franco Pablo.
Gomez. Kocha Madrid.
Hakuwa amefundisha hiyo ya Madrid, mimi wasiamini, nataka nimsema kweli. Na ningeamua kuifuatilia ningejua tu. Kwa hiyo inanipaga kidogo shida ile picha ya Zidane wamepiga kwenye ile nani mnaita nini ile ni mix zone ile.
Uzio.
Hata sisi waandishi, mimi na picha zangu na Neymar sio na nani tumefanya interview pale kwenye mix zone ile. Ukipiga naye picha anakuwa upande wa pili huko, si ndio? Sasa naye kagonga na mix zone wakati alikuwa ni kocha wewe, haiwezekani utagongaje kwenye mix zone. Kwa hiyo nilikuwa napata shida kwenye hiyo ya Pablo. Lakini Pablo alikuwa hana uwezo, alikuwa ana uwezo kama kocha, lakini alikuwa anapata shida sana kwa sababu ya soka la Afrika. Kwa hiyo vitu vingi vya Kiafrika vilimshinda na Simba hakupaswa kuleta mtu ambaye anakuja kujifunza. Kwa hiyo Simba hata sasa hivi nimepata taarifa kwamba rafiki yangu mmoja kutoka South Africa kanitumia message kwamba wamemapproach Micho.
Hiyo ni breaking news hiyo. Wa Uganda.
Kanitumia message Pitso Mosimane sidhani.
Sio Pitso Mosimane tena.
Mimi nimesikia kama unajua acha litembee, lakini mimi nimeambiwa Micho.
Jina la tembea sana
Na huyo mtu ambaye yuko South Africa ambaye namwamini kaniambia kwamba bana wamemapproach Micho. Sasa kwa mfano nataka makocha kariba ya Micho. Kocha anakuja haji kujifunza Simba, anajua mpira wa Afrika, anajua mpira wa Tanzania, si ndio? Inakuwa msaada kwa Simba ikiingia sasa hivi wanaanza kuaccelerate. Lakini sasa hivi kama ukitaka kuanza kuaccelerate na mtu anakuja kujifunza, yani unajigeuza tena shule sasa hivi baada ya kumleta mtu aje kukusaidia kazi yako, kuna tatizo kubwa. Lakini hata yule Zoran nilipata taarifa kwamba kuna kiongozi sijui alibanabana kutaka wenzake wajue, afu imekuja kama mwishoni tu imelipuka vile kwamba na sisi bwana tumemsajili ali mzuri, ndio atakuwa kocha wetu. Lakini wenzake wote hawakukaa kupitisha. Mimi ushauri wangu Simba sasa hivi wakitaka kupata kocha, basi wakikubaliana huyu ndio kocha au wamebaki makocha watatu, basi wakae wajadiliane viongozi. Wakati mwingine unajua hata yule kiongozi wao nani mwenyekiti Salim Try Again, wakati mwingine wanakuwa wanamtukanisha yeye kwa sababu Salim Try Again ni yule, mimi kwangu naweza kusema kati ya viongozi muona wana busara, wanajitahidi kuongoza, mojawapo ni yule. Lakini sasa kukiwepo kuna watu wengine wanafanya wanaamua wanavyotaka wao, wanamkwaza na yeye pia. Kwa hiyo wakae kama Simba wakubaliane ili wakipata kocha wapate kocha sahihi, kwa sababu kama imagine sasa hivi Simba waje wapate kocha baada ya miezi mitatu na wenyewe wamfukuze, tatizo sasa litakuwa liko wapi? Lakini bado kumlipa zile fedha, anakuja sio anasafirishwa na nini, vitu vinakuwa vingi, wanaingia hasara, kama ambavyo tuliwahi kuwalaumu Yanga kumuondoa Christian Potic, wakamleta Kaze, Kaze yenyewe kamshinda, baada ya muda tena ikatokea hapo ndio wakamleta Nabi, ambaye Nabi na yeye sasa unaanza kuona mambo ndio yanakwenda hivyo.
kwenye uongozi.
Lakini tuiache hiyo, lakini turudi tuseme kingine. Mimi kilichonishangaza huyu kocha mpaka nikasema bana mstaafu naye alikuwa na shida. Ameaga Simba ndani si ya masaa matatu si manne, anatangazwa Ittihad kule.
Al-Ittihad Nasir.
Ah, huyu bwana naye msanii bwana.
Mchongo.
Huyu naye alikuwa na shida. Ndio mimi nasema hivi Simba
Lakini ilitokea hata kwa wanasema 7 pia wakati anaondoka Simba tumeona
Sven aliwaaga.
Ndio Gomez. Dakika moja tu timu ya taifa katangaza.
Unajua kuna makocha yeye aliaga. Yule aliaga akasema kabisa bana mimi kutokana na maswali niliwaambia kipindi kile, sema mimi hamnisikilizaji.
Tunakusikiliza vizuri tu.
Kipindi alisema hivi yeye kutokana na familia yake kaa mbali.
Haizi nao mbali.
Kwa hiyo inabidi akae angalau Afrika Kaskazini au arudi akafanye kazi Ulaya. Kwa hiyo akaanza, maana yake alivyokuwa amekuingia kwenye, na niliwaambia kipindi kile niwapa siri kwamba bana ameingia kwenye matatizo ya kifamilia na mkewe. Mkewe akasema kama unabaki kule si tuchukue hatua nyingine huko. Kwa hiyo akaona wewe asogee.
Unaona kama ana totozi huko.
Exactly. Sasa sijui toto sijui nini bana, nyinyi ndio mnajua mnatembea tembea mtaani kule. Kwa Kwa hiyo akarudi kule akapata timu ambayo ni karibu na nyumbani kwao, akisafiri masaa mawili kesha fika nyumbani pale. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kidogo ukilinganisha na hivyo kwa. Lakini sasa huyu mzee anaondoka, yani kaja akafundisha mechi mbili tu za ligi kesha pata na timu.
Utakuwa siku uliniambia kama sio Mkude, uliniambia nakumbuka pale tuko Benjamin Mkapa, ukaniambia huyu mzungu
Kude nilikwambia ataondoka, atamwacha nani?
atamwacha Mkude.
Sasa nimeanza nimekuja lakini nakukumbusha kuhusiana na unbeaten pia.
Kabaki Dejani sasa. Kwamba unbeaten hamna.
Sasa tutakumbushana hivi, nikwambia mzungu ataondoka atamwacha nani?
Atamwacha Mkude.
Kesha mwacha, si ndio?
Kuna mzungu mmoja kabaki.
Dejan ambaye watu wengi wanaamini sasa.
Dejan tumpe muda, Dejan tumpe muda.
Bado kuna kitu cha kufanya eh?
Mimi bado nataka nimuone mzungu. Ameslide akakosa ile, lakini nafikiri bado ana nafasi ya kufunga. Hebu tumpe muda kwanza. Mimi goli lake limeniimpress sana na mikimbio yake bado inaniimpress sana. Lakini kumjaji ndani ya hizi mechi mbili tu, kwa sababu yeye mechi mbili za ligi ana bao moja. Kwani kuna wachezaji wangapi hawana tabao?
Lakini
Wengi tu.
Na wanapiga chenga wanakwenda nini?
kocha pia sasa.
Siku 57 tuko cha safari. Huyu.
Lakini kocha anaongoza ligi kashinda mechi mbili.
Yuko mechi mbili hatuwezi kumpima.
Goli 5.
Unajua zile goli mbili sawa, na ni mechi mbili sawa, lakini kama kocha yeye ndio kiongozi, haelewani na wachezaji, haelewani na uongozi, haelewani na kocha msaidizi, kila siku yeye analalamika tu. Huu ndio ulikuwa usahihi, alitakiwa aondoke.
Kwa hiyo
Story kubwa ilikuwa ni ya Joash Onyango. Jana Matola alisema kwamba aliturudishia kwenye press kwamba Joash Onyango hatakuwepo katika kikosi cha Simba kwa sababu hajatrain na kikosi cha Simba. Lakini masuala mengine amesema masuala ya uongozi, yeye haruhusiwi kuyazungumza.
Wewe ungejiuliza tu kwamba Joash Onyango mpaka sasa hivi haja train alikuwa anafanya nini? Na hapa ndio kazini kwake, alisusa.
kwa sababu huyu mstaafu
Alisusa. Sasa mstaafu kaenda, labda atakuwa na raha, na mimi nimewatabiria watu. Nataka nikae nitulie niuangalie mpira wa KMC na Simba. Na hisi wachezaji wa Simba leo watacheza kwa juhudi sana wakiwa wanasherehekea kuondoka kwa mstaafu. Na hisi itakuwa hivyo. Hebu ngoja tuone kwanza, lakini kwa sababu nahisi watakuwa na furaha. Unajua watu wenye furaha kama kuna kitu kio kimewakaa rohoni hivi. Kwa hiyo leo nahisi wachezaji leo watajituma sana. Na mimi nakwambia yule mzungu akikaa kwa Matola akampa nafasi, mzungu atafunga.
mzungu anafunga.
Atafunga kabisa. Mimi bado na imani kwa sababu ninavyomuona, namuona huyu jamaa kama striker.
Unamwona Lewandowski huyu hapa.
Mbona huyu jamaa Lewandowski habari nyingine bwana.
Mashabiki wengi wa Simba wanasema timu yao haina striker. Wewe unasema tumpe nafasi mzungu. Lakini Simba anaona kabisa kwenye mashindano ya kimataifa atapata sana tabu.
Striker wapo, sema hawana striker ule ambao wanamtaka wao. Umeshaelewa? Lakini striker wa kusukuma mpaka dirisha dogo wanao. Kiombo bado mimi namwamini, Boko bado ana nafasi ya kufanya vizuri, lakini mzungu mimi na matumaini naye. Kwa hiyo Simba sasa hivi wanatakiwa tena Moses Phiri anza kama second striker, wakamweka mzungu mbele, au akacheza second striker yeye wakamweka Kiombo juu pale. Bado kabisa nafasi wanayo. Hawajaona wachezaji wao wanacheza, lakini wasiwasi umekuwa ni mwingi sana, umepitiliza. Na wasiwasi wanapewa kutokana na hizi mechi za kirafiki. Kwa sababu mstaafu kaondoka, timu anao Matola. Hebu waone wa mastriker wao, lakini mimi mtu kama Kiombo namuona yuko vizuri kabisa. Kabisa mimi naamini Kiombo atafanya kitu. Na anaweza asifunge kama alivyokuwa anafanya Mugalu, lakini purukushani zake nyingi zikawasaidia Fili, Sako, Chama wakafunga, inawezekana kabisa. Wawavumilie wachezaji wao. Unajua wakati mwingine ni vizuri ulichonacho mkononi ndio cha kwako. Wakiunge mkono walichonacho, alafu baada ya mzunguko mpaka Januari wataangalia nini cha kufanya.
Saleh Jembe, wewe ni mwandamizi kwenye wewe ni galacha kwenye hii tasnia ama kiwanda cha michezo. Jumamosi siku mbili tu, siku ya tatu Simba atakuwa ugenini, ana mchezo na Nyasa Big Bullets. Tunaelewa michezo ya Sudani ilitokea mechi mbili na Asante Kotoko kashinda, mchezo mwingine na Al Hilal Omdurman akapoteza. Ndio hiyo ulikuwa unazungumza mstaafu. Hawana kocha mkuu, lakini kwa Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi.
Yuko Matola.
Hadi wale wasaidizi wa Zoran unajua wote wamepigwa panga.
Sasa wale walikuwa wanafanya nini?
Sawa, tunakwenda kimataifa na alama ya kimataifa hamna siri. Alama ya kimataifa kwenye ngazi ya klabu nchi ni Simba Sports Club.
Nashukuru kwanza umemwambia ukweli hiyo kwamba Simba ndio alama ya kimataifa. Matola alikuwa mchezaji wa Simba, alikuwa mchezaji wa kimataifa kwa maana alicheza Super Sport ya Afrika Kusini na kocha wake alikuwa ni Pitso Mosimane, sababu ndio aliyemteua, aliyemtaka, aliyemsajili. Mimi ninaamini anaweza. Nyasa Big Bullets sio timu ya kuidharau, ni timu imara. Unajua wachezaji wa Malawi ni watu ambao wanacheza kwa nguvu, kwa kujituma, hata kama watakuwa hawajui sana mpira, lakini Malawi sio timu za kuzidharau. Simba mimi naamini wana uzoefu mkubwa kuliko hizo timu za Malawi. Matola yuko pale, hafanyi kazi peke yake, anasaidiwa na watu wa kamati ya, kwa maana kamati ya mashindano, anasaidiwa na watu wa kamati ya usajili.